Kwa hiyo tumepata pigo, tumeondokewa na nguzo muhimu katika nguzo zinazoisimamisha taarab.
Taarifa za msiba zilikukuta ukiwa wapi mzee Yusuf?
Mimi nilikuwa nyumbani na nilikuwa nataka kupiga simu, sababu mchana nilimpigia simu akawa haipokei simu yake kwa busy, kwa sababu nilikuwa nataka kujua ana nini, maana kipindi sijamuona, wiki ya pili sijamsikia. Nafungua, sababu simu yangu ilikuwa on Instagram, nafungua hiyo nakutana na Lemutus ameandika ile Dida Wasafi kafariki dunia. Sasa mimi nikajua udaku, lakini nikasema hawa si Lemutus, mbona wana beji hii ya blue, imekuwaje? Ndio nikaanza kupiga simu sasa kwa Dida, kwa marehemu nampigia simu haipatikani. Nikamtafuta kaka yake, hata wife alinipigia pia kunipa taarifa, lakini nikamwambia ngoja nizihakikishe. Nikahangaika kumpata Dula, lakini nilipompata Dula akaniambia kweli. Hapo nilishtuka, nilihuzunika kwa kweli. Kasema kaondoka mapema sana, kawai. Lakini kasema ndo jambo la Mungu, utafanyaje?
Kazi ya Mungu haina makosa.
Kasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nini ambacho unaweza kawaambia wapenzi wa taarab, lakini pia wenzako ambao mnafanya nao kwenye tasnia moja, kwa sababu mmeondokewa, pigo ni zito. Lipi ambalo unaweza kawaambia pia ndugu jamaa na marafiki kwenye kipindi hiki kizito?
Anachoambia tumuombee ndugu yetu, tumuombee dua nyingi sana, Mwenyezi Mungu amsamehe, kwa sababu katoka kwenye maradhi. Na Kiislamu mtu mwenye kupata maradhi anafutiwa madhambi yake, ndo kauli sahihi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila anayeona ameguswa amuombee dua, amuombee dua mwenzetu, ndugu yetu, dada yetu, shangazi yetu, mama yetu, kila mmoja anavyomwita kwa jina lake, lakini tujitahidi kumwombea dua. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna. Amin.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Wewe ushamaliza kiongozi.